دارها نحو
يا لهفة الإنسان كي لا تندمي، لا تطرقي باب الهلاك المظلم. ما كل حب في الحياة بصادق إن لم يجيء مع الطريق الأسلم. تأتي الفتاة بكل عطف نحوه وتظنه كالفارس المتلثم. ما إن يشنف بالكلام مسامعا تهوي له تلك القلوب وترتمي.
الحمد لله رب العالمين. يا رب لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، لا تعذبنا بما فعل السفهاء منا، لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. ارحمنا فإنك بنا راحم، لا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Watukufu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma. Ujumbe wangu wa leo ndugu zangu, na ni ujumbe muhimu sana kutokana na mazingira ya matumizi ya baadhi ya watu kunako simu zao katika hii mitandao, ima ya Facebook, ima ya WhatsApp. Matumizi yamekuwa ni mabaya yenye kumughadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa baadhi ya watu miongoni mwetu. Hivyo mada ya leo nitazungumzia kwa ufupi sana, at-tahdhiru min ishaati al-fahisha baina al-mu'minin, onyo na tahadhari katika kueneza uchafu baina ya waumini. Ndugu zangu, miongoni mwetu wapo watu ambao hizi simu hizi wamezitumia kuhifadhi picha chafu, video chafu na mambo machafu bila ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia wawatumia rafiki zao na jamaa zao mbalimbali bila ya kufahamu ya kwamba kila wanapokuwa wanatuma video hizo, atakaipokea video hiyo ama picha hiyo naye akamtumia mtu mwingine, afahamu kwamba mzigo huo wa madhambi anaopata ama aliyoupata yule alotengeneza na yule aliyemtumia na akamtumia mwingine, ndivyo hivyo na yeye anaendelea kupata madhambi hayo. Yani kadiri uchafu huo utakavyoendelea kuenezwa baina ya watu, ale kwamba mizigo hiyo pia na yeye inamrejea. Lakini bahati mbaya zaidi, hawa watu wenye kuhifadhi uchafu katika simu zao na wanawatumia baadhi ya jamaa zao, bado hawajaridhika na hali hiyo walionayo, na wanataka kupenyeza uchafu huo Watu wenye imani, wenye kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Leo hii kuna majumuu mbalimbali zimefunguliwa katika WhatsApp, ima katika Facebook, lakini watu bado wameona nembo zimewekwa kwamba majumua hii ama grupu hii ama ukumbi huu ni ukumbi ambao yanayoendelea ni mafundisho ya dini ya Kiislamu, ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na Qur'ani ambacho ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Bado wanataka kupenyeza uchafu huo ili uweze kuwafikia waumini. Subhanallah. Lakini pamoja na kwamba wale ambao bado wamehifadhi picha hizo chafu, wamezihifadhi, wamezificha katika simu zao, waelewe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala harrama alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, ameharamisha uchafu Allah subhanahu wa ta'ala, tena machafu yaliyodhihiri na machafu yaliyojificha. Hizi simu ni neema, la tusalunna yawma idhin anin na'im, lakini tufahamu kwamba tutakuja ulizwa siku hiyo kunako neema ya hizi simu, kunako neema ya kompyuta na vitu vyote ambavyo pengine tutavitumia vibaya. Lakini wale watu ambao wanataka kupenyeza ama wanawataka kuwatumia watu na pengine wanawatumia watu waumini Waislamu mambo machafu, video chafu, picha chafu, Allah subhanahu wa ta'ala awaambie nini ndani ya Qur'ani? Tazama katika Suratul Nur aya ya 19, anasema innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kwa hakika wale ambao wanaopenda uenee uchafu, mambo machafu, picha chafu, video chafu, kwa wale ambao waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, watambue kwamba hawana adhabu chungu hapa hapa duniani. Fikiria Allah subhanahu wa ta'ala aahidi kukuadhibu hapa hapa duniani kabla ya akhera, wal akhira, na akhera utapambana na adhabu iliyokali zaidi. Na Allah subhanahu wa ta'ala ajua hali ya kuwa nyinyi hamna uwezo wa kujua, yani hali ya kuwa nyinyi hamjui, wa antum la ta'lamun, nanyi hamjui. Alqail alfahisha walladhi yushi'u biha fil ithmi sawa, yule mwenye kulisema jambo chafu ama mwenye kulitengeneza jambo chafu na mwenye kuchukua hilo chafu akamtumia mtu mwingine na yule akamtumia mtu mwingine, hawa ni wako sawasawa katika madhambi, wanashirikiana hawa katika madhambi. Yani madhambi anayoyapata yule aliyeutengeneza ama aliyeuanzisha uchafu huo, na wewe mwenye kupokea ukawatumia wengine, madhambi mnayoyapata ni sawasawa. Na hii ni mbegu mbaya ambayo utakuwa umeipandikiza wewe, hata kama utakapokufa ule uchafu utakapoendelea kusambazwa kwa watu wengine, mzigo wa madhambi unakurejea wewe katika makaburi yako au katika kaburi lako. Subhanallah, subhanallah. Ukifa hali ya kuwa haujaacha na kufanya toba, uelewe kwamba mzigo huo utakuwa ukikufuata ndani ya kaburi lako. Iyakum wal fawahish wattaqu adhaba rabbikum, jiepusheni kabisa na mambo machafu, jiepusheni na kutaka kueneza mambo machafu, ima kuwaenezea jamaa zenu na kutaka kupenyeza katika kumbi zilizojaa kheri, kutaka kuwatupia waumini picha chafu na mambo machafu.
Mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na muogope siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi italipwa kwa yale iliyoyachuma. Kama kazi yako ni kusambaza picha chafu na video chafu na bado wataka kuwasambazia watu wenye imani mambo machafu, basi utakwenda kulipwa na hili jambo ambalo ulilofanya, na hautaweza dhulumiwa kwa chochote. Tazama katika sura ya pili aya 281 utayakuta hayo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa wale ambao pengine wanaopokea hayo maasia na wanatumia watu wengine na wanataka kuwatumia watu wenye imani, anasema man aana ala maasia walau bishatri kalima kana sharikan lahu fiha, mtu mwenye kusaidia kusambaza jambo lolote la maasia, basi huyu walau kwa nusu ya neno ama nusu au kidogo katika msaada huo, basi yeye atakuwa ni mshiriki ndani yake. Ina maana yale madhambi ambayo yanayoendelea kupatikana naye pia atakumbana nayo. Tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nimeliona jambo hili na nimeona watu wanafanya mambo kama haya, na ikitokea mtu amekutumia kitu kichafu kwa simu yako ama kwa hali yoyote, futa pale pale, kisha mwambie wewe hutaki kutumiwa vitu kama hivyo. Usiridhike ukamchekea, siku zote ataendelea kukutumia. Kwa kukutumia na wewe ukapokea ukatazama, unapata madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nimefikisha wasia huu ni kwangu mimi naizungumza, lakini pia ni kwa wewe unaisikiza, na wewe unaisikiliza ujumbe huu, na kuomba umfikishie ndugu yako, umfikishie ndugu yako. Na ujumbe huu nimeufikisha. Ikiwa mtu atafanya ukaidi, basi arejee katika suratu Al-A'raf aya ya 179. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal-ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Wallahi, hakika tumeuandaa moto kwa wengi katika majini na binadamu. Kwa nini? Kwa sababu wao wana nyoyo lakini hawazinduki kwa nyoyo zao, na wao wana masikio lakini wana macho lakini hawaoni kwa macho yao, na wao wana masikio lakini hawasikii kwa masikio yao. Basi hao watu hao wenye sifa hizo mfano wao ni kama wanyama, bali wanyama ni nafuu zaidi, isipokuwa wao wamepotea kabisa, na wao wamekuwa ni katika watu wenye kughafilika. Mwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kama una tabia ya kusambaza vitu vichafu na una nia ya kutaka kuwasambazia waumini mambo machafu, mwogope Allah, na ukijua kwamba utakwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
في نزوة عابرة.
Allahumma ij'alna.
أرخت.